Hashem asifiwe.
Amen.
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 Maneno tutazungumzia leo ni kama maneno mapya, lakini sio mapya.
Amena.
Tulishakawahi kuzungumzia kwa muda mrefu sana, lakini hatujaleta mawazo mazuri pamoja ili tupate kuishi na kuelewa neno la Mungu
Amen.
na mpango wa Mungu. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Nataka kila mtu katika jambo la leo, matabiri ya leo, akuwe mwangalifu kwa kunisikiliza vizuri. Haya maneno ni muhimu kwa kila mtu. Hashem
Amen.
Amen.
asifiwe.
Amen.
Sasa kitu cha kwanza, jinsi tunavyojua sisi wote kama sisi ni watu wa kundi mpya, lazima ujue hivyo. Ni watu tumechaguliwa na Mungu, lazima uamini hivyo. Ni watu wa taifa mpya, tumepeana hata jina tukasema Taberia ndio jina mpya yenye Mungu alitabiria kama ataitoa katika kinywa chake.
Amena.
Amen.
Amen.
Sasa vitu kama hivyo ni vitu lazima tukue navyo katika imani yetu, kwa kujijua na kwa kujitenga katika imani zingine zote, na kusema sisi ni watu wa Mungu, watu tumechaguliwa, taifa mpya Hashem atatumia ili mambo yake yasimame.
Amen.
Lazima hiyo imani
Amen. Amen.
Amen.
kuwe katika miongoni mwenu, ikuwe katika fahamu yako, ikuwe katika mambo yote unaweza kuelewa. Usione wakati huu kama hali havionekani sawa, tunasema sema. Kila mmoja iko na habari kuhusu jambo gani Hashem amefanya katika maisha yake.
Amen. Amen.
Sasa katika ile jenga, katika haya maneno tutayozungumza ili uendelee kuishi katika neema ya Mungu. Sasa na jambo muhimu sana ni wewe kujua kama Hashem wakati huu ni wakati wake anarudi duniani na tayari ametawala. Sasa kila mmoja akuwe najua wakati huu ni wakati Hashem anakia kutawala dunia mzima. Tunaweza kupatia Mama Mazadi atusaidie katika kutueleza jambo fulani amezungumzia zamani, lakini waandishi nao wakaandika katika kitabu cha Zaburi, katika kitabu cha Rabizaki, Zaburi sura 9 mstari wa 8 mpaka wa 11, ya kustaku kuonesha kama Hashem anaanza kipindi kipya.
Tutasoma kitabu cha Zaburi 9:8 hadi 11 inasema, basi Hashem atakaa milele, ameweka kiti chake tayari kwa hukumu, naye atauhukumu ulimwengu kwa haki, atawaamua watu kwa adili. Hashem atakuwa ngome kwake aliyeonewa, naam, ngome kwa nyakati za shida. Nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe, maana wewe Hashem hukuwaacha wakutafutao. Amen.
Amen.
Nasikia Hashem hawezi kuacha watu wanayomtafuta.
Amen.
Amen. Amen.
Usiweze kuweka roho yako kwa kitu kine utakula, kwa kutumainia kitu utakula, na uache kufuata mambo ya Mungu. Vitu vyote, hakuna kitu unaweza kumpatia Mungu. Haiko maneno yako tu ndio yatamridhisha Hashem. Haiko kitu utatoa sadaka ndio itamridhisha Hashem. Ndio, ni vitu vizuri kwa kuweza kufanya. Ndio, ni vitu vizuri vinaweza kusaidia katika Hashem akubariki. Lakini kwa uokovu inataka uwe mwenyewe usimame katika haki.
Amen.
Hashem anatuhitaji sisi wote tuwe watu wenye haki ili mambo yake mazuri sana apate kutupatia. Anataka hiyo tu ndio anataka, muwe watu wenye haki. Na hapo kwanza tupatie kwanza Mama Mazadi atusomee kitabu cha Walawi sura 19 mstari wa 2. Ni jambo aliambia Musa, lakini wakati huu inatuelekeza kwa sisi watu sasa hivi tunaanza kujifunza na kusimama katika mapendo ya Hashem. Hashem asifiwe.
Amen.
Amena.
Nasoma Walawi 19 mstari wa 2 nasema, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli waambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Hashem Mungu wenu ni mtakatifu. Amen.
Amen, amen.
Amena.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Hashem anataka, kwa sababu mumemwamini, kwa sababu tumemweka yeye Mungu wetu, kwa sababu tumeamini yeye ni Mungu peke yake, lazima na sisi anatulomba tukuwe watakatifu. Njoo jambo na kwa sababu ya nini Hashem anataka sisi tukuwe watakatifu? Kwa sababu tuishi katika neema yake, baraka zake tukuwe tunazipata kulingana na haki tunayosimama nayo. Kwa sababu wakati huu ni wakati Hashem anataka kurudi na alisharudi tayari na kutaka kuanza kuleta hukumu, na hiyo hukumu wake haiko kutaka kusema wakati unaona shida inakuja ndio unaanza kulalamika, namjuaka Hashem, namuitaka Hashem, nisaidie. Hapana, atakwambia nilikupatia muda haukuichukua, nilikupatia neema yangu haukuitumia, na ataendelea kuhukumu. Hata kama watu wanafika wanasema mimi nabadilisha imani, nataka nikuje, hukumu itakuendelea tu.
Huruma.
Sasa hicho ni kitu lazima tuchungane na haya maneno ni maneno ya haki, ni maneno ya ukweli, niko nayasema, na kwa muda tu kidogo yataanza kujionyesha. Sasa inabidi tukae bene watu wenye kujitahadharisha katika maneno ya Mungu na kusimama nayo, ili wakati hayo mambo yakifikia usiweze kuwa mojawapo utahukumiwa. Hashem asifiwe.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Kuna jambo moja yenye lazima wewe ukuwe unajua kama uko mtu mpya, mtu wa taifa mpya. Na wakati huu katika mtu wa taifa mpya, lazima kitu tu kenye Mungu anakuhitaji ni wewe kuwa mtakatifu na kusimama katika njia yake, na haya mengine achia Mungu. Kwa kuna jambo fulani tunajaribu kuiongelea, lakini sikukuwa na kalili mzuri, lakini nilipendelea katika kipindi kama hiki ili tupate kujua, ili tupate kusimama na kujua kitu gani tunakaa tunazungumzia wakati tunasema Yerusalemu mpya. Kitu gani tunakaa tunasema? Hiyo mambo sikuwa sijaikalili mzuri, lakini nashukuru Hashem kwa kunifungulia na kunipatia neema yake. Tusome kwanza katika kitabu cha Isaya 65 mstari wa 17 ili itupatie sisi mwanzo ya kuweza kujieleza, ili tupate kujua lengo gani na mawazo gani sisi watu tunataka tusimame katika mapendo ya Hashem. Simama za zadi tusomee kaza mambo kama
65:17 Isaya inasema, maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen. Amen.
Hili jambo la Yerusalemu mpya, mimi wakati nilikuwa katika hali ya zamani, hali ya giza. Kuna siku moja nilikuwa nikilala, nilikuwa katika hali ya majaribu, lakini kwenye niko naenda sijui kwenye niko naenda. Nikafika sehemu moja, nikatembea muda mrefu sana, lakini nikafika sehemu moja nikakutana kama ukuta unapanda na unafunika juu, na yani ukuta unazunguka. Nikajiuliza, na hii kitu ni kitu gani? Nikajaribu kwenda juu ya mabati, kama juu ya juu, nikaona tu iko tu mjengo tu moya, kama matafari juu matafari chini, lakini nikajaribu kupenya niangalie kule ndani, nikaangalia kule ndani, nikaona kuko mwanga, lakini hakuna kitu ndani. Sasa wakati nilishtuka, nikasema, wakati nashtuka, jambo la kwanza sauti ya kwanza ilinifikia ilikuwa inaniambia Yerusalemu mpya. Nikasema, hii njoo Wakristo wanakaa wanasema Yerusalemu mpya, njoo Hii njoo hii, lakini hamna mtu ndani, hamna kitu chochote ndani. Sasa mimi nikakuwa niko nikajaribu kuomba Hashem anipatie tafsiri, lakini hakunifungulia mpaka ikafika wakati huu ndio Hashem anafika muda mrefu kabisa, hata wakati ule nilikuwa niko kabisa na akili ya Kikristo. Sasa Hashem anasema nini? Mbingu mpya, dunia mpya. Maana yake nini? Maana yake katika mbinguni kuna serikali ya Mungu, na katika ile serikali ya Mungu sio tu serikali, huko mbingu Mungu amekata kwa ajili ya kuweka Jerusalem mpya mbingu, na hapo nguvu ya Mungu
Amena.
Amena, amena.
mama kwa kuleta wokovu duniani. Nikasema hili ni jambo moja kubwa sana, na nikasema tena dunia mpya ni nini? Dunia mpya ni taifa mpya itayojengwa hapa duniani, itatawanya ulimwengu mzima kwa kuleta wokovu wa Mungu. Na kutakuwa na kiongozi, kutakuwa na uaminifu kama leo sisi hapa hivi tunavyosimama. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Amena, amena,
Amen. Amen.
Hashem asifiwe.
amena.
Na kama jinsi
Amen.
Amen.
tumesema Taberia, lazima kukue nchi na ile nchi itatawanya neno la Mungu. Na katika ile nchi mpya, dunia ya dunia mpya inaitwa Taberia. Tulishazungumzia. Sasa kupitia Taberia na ile Taberia itakatwa wapi? Itakatwa hapa Marekani kulingana na gisi Hashem amenifunulia. Na hapo wokovu wa Mungu utatawanyika ulimwengu mzima, na watu wenye watao kataa hii watahukumiwa. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Sasa vitu kama hivi tukasema iko neema kwetu sisi, licha ya matatizo, licha ya furaha, licha ya nini, lazima akili zetu, mawazo yetu, lazima tuye focus, tuiangalie katika mwenendo na njia yenye Hashem anataka. Ni kitu muhimu kwetu kwa kupata kulingana na matafsiri yenye mimi nitaelezea baadaye.
Amen. Mm.
Sasa kitu cha kwanza kenye Hashem anataka kuanza kufanya ni katika kuleta amani duniani. Na hiyo kitu amani inasemekana ni amani, lakini upande mmoja itaonekana ni hukumu, hukumu mbaya kwa watu watakuwa na roho ngumu,
Amena. Amen.
Mm.
na nzuri watu wataisikia maneno ya Mungu. Hashem asifiwe.
Amen. Amen.
Katika mambo haya kama hayo tukiwa tunaweza kuyazungumzia ni kitu kimoja hiki.
Amen.
Tutayasoma katika kitabu cha Isaya, tushakawahi kurudilia hii msemwa, lakini tunataka kwa kusisimiza, na Mama Mazadi atatusomea katika sura 20, Isaya 24 mstari wa 21 mpaka 22, ili kwa kuweza kutupatia sisi fahamu kwa kuelezea vizuri katika haya mambo.
Tunasoma Isaya 24, 21 hadi 22. Kwa jina la Hashem tunasoma. Tena itakuwa katika siku hiyo Hashem ataliadhibu jeshi la mahali palipo juu katika mahali palipo juu, na wafalme wa dunia katika dunia, nao watakusanywa pamoja kama vile wakusanyavyo wafungwa katika shimo, nao watafungwa katika gereza, na baada ya muda wa siku nyingi watajiliwa. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Sikiliza gisi haya maneno nakwambia. Inakwambia hivi kama jeshi la mbinguni lenye lilikuwa liko mbele ya taifa mpya ianze, itafungwa. Na wafalme, wale wafalme wa dunia ni wanani? Ni manguvu zote zilizosimama duniani, manguvu zote za imani zilizosimama duniani. Na Katika kusoma kwangu nikakuta tena hiyo mambo tena inarudilia wakati ya nani? Wakati ya Mungu atasimamisha mlima wake. Katika kitabu cha Isaya sura ya 2 mstari ukianzia mpaka 8 inasema kama Mungu wakati atasimama, watu wa mataifa ndio wataenda kumtafuta Mungu kulingana na imani zote ziko za kuhukumiwa na miungu wote watahukumiwa ili Hashem abaki peke yake Mungu wa kuabudiwa na hakuna kitu.
Amena.
Amen. Amen.
Amena. Amena. Amena.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa hayo iko katika nguvu za giza zote zinazosimamisha maimani hizi tunazoona leo.
Amen.
Sasa jambo kama hiyo ni wewe lazima ukuwe unajitahadharisha kwa kuungana na watu wa imani tofauti hawajui kuabudu Hashem na watu wenye kuabudu viumbe vya Mungu kwa kutegemea ni Mungu na kuona maisha ni sawa. Wale wote watahukumiwa na kupotea katika hii dunia. Hashem asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kuna jambo lingine la kuonesha kitu gani Mungu atafanya kwa watu wa dunia. Tunasoma katika kitabu cha Isaya 66 mstari wa 17 mpaka 24, yenye mama Mazati atatusomea kuonesha jinsi Hashem atakuja. Na jambo lingine lazima ujue pale ni inasemwa kama Mungu hataanza wokovu wake na watu wanajiona kama Wayahudi au Waisraeli. Anasema atakamata watu wa mataifa. Hakuna ahadi ya kutaka kusema mbingu mpya, dunia mpya, ataanza na Waisraeli. Hakuna ahadi katika Rabizaki nzima. Ni watu wa mataifa. Atahukumu watu wa mataifa, na katika watu wa mataifa atachagua watu wake na kutaka kusema aanze mambo ya dunia mpya na mbingu mpya. Hashem asifiwe. Tupatie kwanza mama Mazadi atupatie tuoneshe kama
Amen.
Amena.
matabiri hayo yalikuwa yako. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Tunasoma Isaya 66:17 hadi 24, nasema: Watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya, watakoma pamoja, asema Hashem.
Amen.
Nami nayajua matendo yao na mawazo yao. Wakati unakuja nitakapokusanya mataifa yote na lugha zote, nao watakuja, nao watauona utukufu wangu. Nami nitaweka ishara kati yao, nami nitawatuma hao waliookoka kwa mataifa, Tarshishi na Puli na Ludi, mavutao upinde wa Tubali na Yavani, visiwa vilivyo mbali, watu wasiosikia habari yangu wala kuona utukufu wangu, nao watahubiri utukufu wangu katika mataifa.
Amena.
Nao watawaleta ndugu zenu wote kutoka mataifa yote kuwa sadaka kwa Hashem, juu ya farasi na katika magari na katika machela na juu ya nyumbu na juu ya wanyama wepesi, mpaka mlima wangu mtakatifu Yerusalemu, asema Hashem, kama vile wana wa Israeli waletavyo sadaka yao nyumbani kwa Hashem katika chombo safi. Na baadhi ya hao nitawatwaa kuwa makuhani na Walawi, asema Hashem, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Hashem, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, mwanadamu wote Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Hashem. Nao watatoka nje na kuitazama mizoga ya watu walioniasi, maana funza zao hatakufa wala moto wao hautazimika, nao watakuwa chukizo machoni pa wote wenye mwili. Amina.
Amen, amen,
Hashem asifiwe.
Amen, amen.
Katika mazungumzo hayo, kitu kiliko pale ni kutaka kujua Mungu hatashirikiana na watu wa Israeli, atashirikiana na watu wa mataifa. Katika watu wa mataifa ndio Hashem atatoa watu wataenda kuhubiria ulimwengu wote neno lake. Sasa ile katika we Safina huko mtu wa kwanza wa kuchaguliwa na Hashem ili Hashem akutumie kwa kutangaza neno lake. Ninyi wote mko tayari na Hashem atawabariki.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Anasema kama wale watu watampelekea Hashem sadaka, ni kitu gani sadaka? Yaani watarudisha wana wa Israeli warudi kwao Israeli. Na wataenda katika mataifa yote ine hata kwenye watu hawajui Mungu Hashem, wataenda kutangaza ujumbe wa Mungu. Hai kusema wa Israeli.
Amen, amen.
Sasa hiyo ni kitu ya kwanza, lazima jenga imani kama uko mtumishi wa Hashem wa kutaka kusema Hashem atafika katika lengo ya kukutumikisha, na wewe utaenda kutangaza neno la Mungu, na Hashem atabariki nyumba yako, atabariki vitu vyote katika maisha. Lakini kitu kimoja lazima ukumbuke, Hashem anataka ukuwe mtakatifu mbele yako. Hilo ni jambo kubwa. Hashem asifiwe.
Amen.
Kwa nini Hashem anataka wewe ukuwe mtakatifu? Kwa nini? Jambo ile ni lazima ufikirie sana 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 na usilichukulie kwa mzaha. Na maneno haya yanayofuata ni lazima weka makini na uyasikilize mzuri. Kwa nini Hashem anataka wewe ukuwe mtakatifu?
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Kwa kuweza kujua kwanza lengo kubwa, kutaka kujua ni kitu kini tunasomaka lakini hatujui. Lakini wakati nilifungulia nikasema haya ni makubwa. Tusome kwanza katika kitabu cha Isaya, yani 25 mstari wa 18. Mama Zata atatusomea ili tupate kujua kwa nini Hashem anataka sisi tukue watakatifu.
Amen. Tutasoma 25 mstari wa 8. Isaya inasema, amemeza mauti hata milele, na Hashem Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Hashem amenena hayo. Amen.
Amen.
Manake jambo pale hatujafika kujua suluhisho. Hashem anasema hivi, kwa wewe kuwa mtakatifu atatoa machozi kwako na kifo atakiondoa.
Amen.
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 Jiulize, hiyo ni maneno ya Mungu, na mimi nataka fikiria kwa nini Hashem anasema hivi. Itabidi ukuwe makini katika maneno ya Mungu, sio kusema unakamatilia sehemu moja na unaamua ndio gisi itakuwa. Habikalaki hivyo. Lazima uchunguze rabi zake yote, kisha ukuje uangalie gisi asema. Tusikilize kwanza neno la pili gisi linasema, ili tupate kujua kwa kweli Hashem njia gani atatumia kwa kuvuta kifo. Tusome katika kitabu cha Isaya 65 19 mpaka 20. Tusikilize kisa anasema.
Isaya 65:19 hadi 20 nasema, nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee aliyetimia siku zake, wala mzee asiyetimia siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Huruma.
Huruma.
Sasa tulisoma mstari wa Isaya 25 inasema kama Mungu atavuta kifo kwa watu. Lazima kumbuka, lazima ukuwe mtakatifu mbele ya Mungu. Na hapa tena Hashem anasema kama watu wataishi miaka mingi sana.
Amen.
Mtu atakufa na miaka 100 itakuwa kama ni laana. Na mtu wa dhambi hawezi kufikisha zile miaka. Sasa unakutana kama maneno ya Mungu inasema watu watakufa, lakini huku tena nasema Mungu atatoa kifo. Sasa ujiulize, ndio kusema maneno ya Mungu haieleweki. Mjaribu kunisikiliza. Kitu gani Hashem iko natafuta? Kwa kuweza kujua vizuri ni msemo inasemwa, lakini hauwezi kuelewa mpaka ukuwe mtu wa kufunguliwa. Mama Mazadi, katika ile mstari tu hapo hapo kuwa nasoma, nisomee mstari wa 23. Sikia kisi nasema.
Kitabu hicho hicho cha Isaya 65:23 inasema hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa tabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Hashem na watoto wao pamoja nao. Amen.
Amen.
Unajua ukisoma pale hakuna yani haingii, lakini ili njo neno la Mungu. Kutoa kifo kwa watakatifu wa Mungu ni nini? Ni aje? Mungu atafanya nini? Hiyo njo jambo kamili lazima ujue na uweke katika imani yako. Hashem anataka uweye ukuwe mtakatifu. Kwa lengo gani? Utasikia pale wanasema wazao wao watakuwa pamoja nao. Maana yake ni jambo ni hili, kuvuta kifo kwa Hashem, watu wote watakufa. Lakini kwa kuvuta kifo maana yake ni wakati wewe uko mtakatifu na unasimama vizuri katika utakatifu, wakati unakufa unaenda kuishi Yerusalemu.
Amen, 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 amen.
Sikiliza, sio hiyo tu. Hashem asifiwe.
Amen.
Na wakati unaenda kuishi kule Yerusalemu mpya na kizazi chako kama umekichunga katika njia ya haki, wale watu wako hai wanaweza kuwa naenda katika kiroho kwenda kuongea na watu katika Yerusalemu mpya. Na mtu akikufa hakuna tofauti, uishi duniani uende kuishi kule katika njia ya kiroho, hakuna, kwa sababu hawa watakuwa natoka kule Yerusalemu mpya wanakuja wanaongea na watu wazima wenye wako hai duniani, na wenye wako hai duniani wanaweza kuwa wanaenda kule kuongea na watu wenye wako, hata wa ndugu zako wanani yako wenye wako katika Yerusalemu. Unanisikia mzuri?
Amen.
Unanisikia mzuri? Ndiyo lengo ya kutaka kusema Hashem atavuta kifo. Yaani hata kama mtu anakufa hautahuzunika. Nitaenda
Amen, amen.
Amen.
Taonana tena.
Tutaonana tena.
Amen.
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 Sio kusema paka na wewe ukufe ndio utamuona, pana. Wakati wewe uko hai mzima unaweza kufikia ukaenda kule, lakini uko kati.
Lengo, kwa nini Hashem anavuta kifo katika hiyo hali? Kwa sababu usiabudu mashetani. Siri ya mashetani mengi utayajua, na weye utakuwa mwenye elimu nyingi na kusimama katika njia ya Hashem. Lakini ukikosea, unajua siri ya shetani, unajua unyonge wake, kisha weye uende kumwabudu tena, roho yako itapotea na itaonekana.
Huruma.
Huruma, huruma.
Hiyo ni katika weye mwenyewe, lazima ujiweke mtakatifu. Hivyo vitu vyote vya kifo ni bure, hakuna kitu. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Sasa katika hayo mambo lazima sisi tukue waangalifu, ujiweke katika hali ya kujua neno la Mungu, ya kusimama katika neno la Mungu, na raha utabaki nayo. Huko Yerusalemu mpya ni kama paradiso, hakuna shida, hakuna matatizo. Sasa na wewe imani yako inasimama na kunani, na ndiyo sababu katika sala tulisema kama hivi, katika tumaini ya maisha ya milele roho yako inyenyekee.
Amen.
Amen.
Hilo ni jambo lazima uchungane. Hauwezi kuabudu kiumbe kingine, hauwezi kushirikiana na mtu asimame katika haki ya Mungu. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Hiyo njo njia Hashem anataka usimame ili ufikie katika lengo. Katika dunia ya kiroho unaweza kaingia bila tatizo, lakini usiabudu chochote Hashem peke yake. Na siri za mashetani, aseme shetani itakugusa, itakufanya nini, itakufanya nini, haitakugusa. Tuangalie katika mstari wa mwisho wetu tusikie gisi Hashem anasema katika hiyo 65 mstari wa 24 mpaka 25. Hashem anasema nini? Tusikie.
Tunasoma kwa jina la Hashem, Isaya 65 22 hadi 25 inasema, 24 hadi 25, samahani. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia.
Amen, amen.
Kwa mwitu na mwana kondoo watalisha pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka. Hawatadhuru wala uharibu katika mlima wangu mtakatifu wote, asema Hashem. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Hiyo njo lengo, anasema wakati utakuwa bado haujafikiria kuomba, Hashem atakuwa ni shahidi.
Amen.
Wakati uko unasema, Hashem tayari atasikiliza. Na anasema wa hao wanyama wakali ni wanani? Wanyama wakali, simba ni wanani? Ni yale mashetani. Hayatakugusa.
Amen, amen.
Amen.
Unaona, hayatakuzuru, yakikugusa tu ziko na balaa. Lakini jambo kubwa ni weye kuwa mtakatifu.
Amen. Amen.
Unaelewa lengo la Mungu sasa. Hii ni siri nimefunguliwa na nikaambia nikuje niyatangaze na Hashem. Sasa mjue katika maisha yenu mko na jukumu ya kuwa mtakatifu na kuingia katika Yerusalemu mpya. Kifo hakitakuwa cha maana kwa sababu ulishakufa, unaweza kuongea na watu wangali hai.
Na watu, wewe uko mtu uko hai, unaweza kwenda kuongea na watu walishakufa. Sio kwenda kuabudu. Nielewe sasa. Ukifanya hivyo unaingia mmoto. Kwa jua hakuna kitu anaweza kukusaidia. Hashem anasema wakati weye unaita atajibu, wakati haujasema alisha kujibu.
Amen.
Amen, amen.
Sasa hayo ndio neno la leo, na kitu kimoja kumbuka Mika 6 mstari wa 8. Kuwa mnyenyekevu.
Amen, amen, amen.
Mambo yatakuwa sawa. Hashem awabariki kote huko mlipo, na wapatie nguvu na aongoze kokote huko mlipo, ili mkuwe waaminifu wa kweli kwa.
Amen.